Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Zangu, awali ya yote, kwanza naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu sisi tuliopata bahati ya kuja hapa na kukusanyika hapa na kuwapokea waneki wetu. Ndugu zangu, hili ni jambo kubwa, na naomba kwa niaba ya serikali ya mkoa niendelee kutamka nia yetu ya kuendelea kufanya kazi na chama katika ngazi zote, na ni matarajio yangu kwamba waneki Angelina Mabula na Helen Bugoe na waneki wengine na viongozi wengine wote wa chama, wenye viti wote naona wameingia kwa pamoja sasa hivi. Tumefurahi sana kuwaona wenye viti wa wilaya, lakini naomba nitamke tu kwamba Bega ametamka hapa kwamba wilaya Nyamagana ndio ameupiga mwingi, lakini naomba niseme jambo moja ili nisipolisema kwa niaba ya serikali nitakuwa mchovu wa fadhila. Ndugu zangu, katika mikoa yote 32 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwanza ndio imeongoza kwa kupewa madarasa mengi na Mama Samia Suluhu Hassan.
Piga makofi, piga makofi mengi.
Mimi nitahuzunika sana kama hatukusimama na tukamshangilia sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Simama tumshangilie, tusimame tumshangilie rais wenu wa Jamhuri ya Muungano.
CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Anaitufuata sisi tuna madarasa 980 hivi na ushe. Anaitufuata kwa karibu ni Dar es Salaam ana madarasa 650. Tumempiga kwa zaidi ya madarasa 300. Naomba tumpigie makofi tena sana Mama Samia Suluhu Hassan. Katika hayo wilaya zote mmekwenda vizuri, lakini wilaya iliyoongoza ikamaliza madarasa yake mapema, Aziza anajipigia makofi mwenyewe. Wa kwanza Ilemela. Ngoja. Wa kwanza Ilemela. Ilemela alikuwa na madarasa 112. Sasa 110. Lakini uongo, kwa madarasa mengi mkoa mzima, kwa halmashauri mbili wilaya moja, Sengerema na madarasa 280. Anakwenda vizuri, lakini kwa halmashauri moja moja anaongoza Nyamagana, ana madarasa 196. Na niseme jambo lingine, katika hayo madarasa 196, madarasa 63 ni madarasa ghorofa. Kwa hiyo ukienda ukatafuta Tanzania nzima shule hizi zenye magorofa na nini, Nyamagana wamewapiga bao sana. Ukerewe nao wanatisha, lakini Ukerewe mnajua wanatumia na vitu vingine. Tumekwenda Kwimba, Kwimba wako vizuri. Niseme kwa niaba ya serikali na wananchi wote, nimempelekea salamu Mama Samia na nimemshukuru sana, na nimemwambia kwamba wana Mwanza tumemtendea haki, na akija tutampeleka popote anapotaka kuangalia darasa lolote, na atatuona kama watu wa Mwanza tuko kamili. Lakini kabla sijaondoka niseme jambo moja. Haki ya Mungu nasema, madarasa haya yasingefanikiwa bila ushirikiano wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi zote huko mlipo. Na washukuru sana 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 makatibu wa chama popote tulipokuwa tunajenga madarasa, na nyinyi mlikuwepo, na wabunge na madiwani. Asanteni sana. Umoja wa chama chetu, nataka wote tufanye kazi kwa pamoja kwa vitendo. Nawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutufikisha siku ya leo ambayo tunapokelewa kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Pili, nipende kushukuru sana chama changu cha Mapinduzi, vikao vyote vilivyoketi na kututeua kuwa Wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na tatu, nipende kushukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kura nyingi walizotuamini mpaka kufikia kuwa washindi na kuwa wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi kwenye taifa hili la Tanzania. Manake sisi tunawakilisha taifa zima, ingawa nyumbani ni nyumbani, lazima turudi nyumbani. Ndugu zangu, shukrani kubwa sana nipende kutoa kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpatia kura nyingi za kishindo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan. Na pili, kutuwezesha na sisi kutuchagua kuwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Ndugu zangu, haikuwa kazi ndogo. Haikuwa kazi ndogo. Ukiona kura 755, wewe fikiria uanze kuhesabu 1, 2, 3 mpaka ufike 770, 775. Haikuwa kazi ndogo. Yote hii ni kwa mshikamano wa wajumbe kutoka mkoa wa Mwanza. Na washukuruni sana sana sana. Bila umoja na mshikamano wa mkoa wetu wa Mwanza chini ya mwenyekiti wetu 6 kutuongoza na kuomba kura maeneo mbalimbali, tusingeweza kufika hapa. Na taifa linajua uwezo wetu tulionao, ndio maana wakatuchagua. Uwezo wa Angeline Mabula wanaujua sana, uwezo wangu wanaujua sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi moja tu tulionayo, kukipigania Chama cha Mapinduzi, na nina imani hawakufanya makosa, wamepata watu walio makini. Kazi tutaifanya. Leo tunajitambulisha tu, ni mengi ambayo yako mbele yetu. Mwaka kesho tuna chaguzi za serikali za mitaa. 2025 tuna kazi ya kumrejesha mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye urais. Na namshukuru sana rais kwa kukubali, kwa kuruhusu mikutano ya hadhara. Hapa ndio penyewe tulikuwa tunawasubiri tu. Na waje, sisi tupo, chawa wake tupo, hatuna wasiwasi kabisa. Manake kazi tumeshaifanya. Chama cha Mapinduzi kila sehemu kimeisimamia serikali. Na naomba ndugu zangu viongozi, kwanza sasa hivi twende tukaisimamia serikali kwenye miradi yetu yote iliyoko kwenye maeneo yetu, ili wakose cha kusema. Kazi hiyo tumeifanya na tunaendelea kuifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tulikuwa tunasalimia, tuko kazini leo, kesho na kesho kutwa na milele, Mungu akituweka hai. Ndugu zangu, nipende kuwashukuru sana kamisa wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu, ndugu yetu Malima. Kazi anayoifanya sio ndogo. Mkoa wetu ni mkoa wa kimkakati, lazima tuwape ushirikiano makamisa walioko kwenye maeneo yetu chini ya ndugu yetu mkuu wa mkoa. Yote maendeleo aliyoyafanya, madarasa yote yaliyojengwa, chama tumesimamia serikali kwenye maeneo yetu, Na wote waliowekwa kwa ajili ya kusimamia kwenye maeneo yetu wote wamefanya kazi nzuri. Na huwa najivunia sana, nina madisi wanawake kwenye maeneo yetu na wanafanya vizuri sana. Kwa mfano mama yangu hapa Wanyamagana, mama yangu Amina Makiragi, hakuna mkoa wote wenye magorofa mengi kama wilaya ya Nyamagana, lakini huyu mama anasimama mpaka magorofa yote yanajengwa na anafanya vizuri sana. Wote Wasengerema, wa Misungwi na Wakwimba, kwa kweli akina mama hawa nawapenda sana. Sio kama wanaume siwapendi, na wenyewe nawapenda kidogo kidogo. Maana ningewaanzia mngesema kwa nini? Lakini wote nawapenda sana sana sana. Asanteni sana kwa mapokezi haya. Unajua mtu ukirudi nyumbani usipopokelewa utajiuliza ni kwa nini? Kwa nini? Lakini kwa upendo mkubwa huu mliotuonyesha leo, tunawaahidi tutafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi usiku, mchana na asubuhi. Tunaelewana? Naomba tushikamane wana Mwanza ili chama chetu kiweze kufanya vizuri kwenye mkoa wetu. Asanteni sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.